Machi 2 mwaka 2024, ardhi ya visiwa vya Unguja na kwenda kupokea mwili wa mwana majumuhi mkongwe katika taifa hili la Tanzania. Ni yeye ambaye alishika mamlaka ya kuliongoza taifa hili mwaka 1985 mpaka 1995. Alivifungua vingi ambavyo hapo awali vilikuwa havipatikani. Ni yeye aliyesifika kama mzee wa ruksa, Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Baada ya kututoka katika mgongo wa ardhi, hatimaye hivi leo inakuwa tamati yake na kwenda kupumzishwa katika safari yake ama kwenye nyumba yake ya milele. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu safari yake iwe njema huko aendako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kutokea hapa niliposimika umbo la mwili wangu ni kwenye ardhi ya mwanamajumuhi mwingine na mwanadiplomasia mkongwe hayati Benjamin Mkapa. Hapa ni nje ya uwanja uliopewa heshima ya mwanadiplomasia huyo ambaye naye hatunaye katika mgongo ardhi, lakini kumbukumbu kubwa inasalia hapa kwenye kitovu cha mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Huwezi kulitamka soka la Tanzania bila kutaja uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wenye nguvu ya kunyanyua watu na miili yao zaidi ya 60,000. Ni hapa Lupaso. Tunazungumza hapa hivi leo tukiwa tunaelekea kwenye mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa vita ya kisasi, mchezo ambao hapana shaka ya aina yoyote, hakuna lisilowezekana kwa Lunyasi kwenda robo fainali isipokuwa tu pale ambapo watapata alama tatu. Wanazihitaji pointi tatu za kuhitimisha hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili tu waweze kusonga kwenye hatua ya robo fainali, hatua ambayo wenyewe wanasema wameizoea, wanaiweza. Ni rahisi sana Simba kufika katika hatua ya robo fainali, lakini imekuwa kizingiti kizito sana kuweza kukivuka. Safari hii aliyoko mbele yao ni Jwaneng Galaxy, tunawaita makirikiri kwa sababu kule wanapotoka ni taifa la Botswana na kumewahi kutamba kwa nyimbo maarufu zaidi zikifahamika kama Makilikili. Leo hii wanakwenda kukutana katika mchezo ambao ni mchezo wa hitimisho hatua makundi, kwa maana mchezo wa sita. Kumbukumbu zikiwa zinaonyesha kwamba Lunyasi anataka kwenda kulipa kisasi katika mchezo wa hivi leo, akikumbuka aliyotokea mwaka 2021. Wakati wao Simba wakisema leo ni mchezo wa kisasi, Jwaneng Galaxy wanakuambia let them come, acha waje, wakiamini kwamba na wao wana nafasi ya kupata alama tatu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni nafasi kiasi gani kitafutwa nafasi atakayehitimisha nafasi ya pili ya kundi ambalo wapo ASEC Mimosas ambao wenyewe tayari wamekwisha kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Inasakwa nafasi ya pili ambao washindani wakubwa ni Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba. Simba asiyeshindika, mkali wa mawindo, mkali wa mwituni, mnyama mkali wa vita ambaye yeye anaumana ama anashindana na Wydad Athletic Club Casablanca katika kuzitafuta nafasi ama kuitafuta nafasi hiyo moja ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Isipokuwa tu nafasi nzuri iliyopo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wanahitaji walau hata goli moja pekee tu la kufunga pasina majibu litakalowafanya wapate alama tatu ili waweze kusonga kwenye hatua inayofuata. Kwa kifupi, Simba wanahitaji pointi tatu pekee ili waweze kusonga kwenye hatua ya robo fainali. Wakati wenyewe Wydad Athletic Club Casablanca wenyewe wakihitaji alama tatu, lakini pia vivyo hivyo wakiwaombea Lunyasi matokeo mabovu. Kwa kifupi, Wydad hesabu zao ni za tuki waki, tukishinda wakidraw au wakifungwa basi sisi tunakwenda. Lakini Lunyasi hawana tuki waki, wao ni tukishinda peke yake. Itakuwa namna gani mchezo ambao unataraji kuanza majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki? Ni matokeo ambayo mahesabu yake tutakwenda kuyafahamu baada ya dakika hizo 90. Rekodi zinaonyesha wakali hawa wamekwisha kukutana mara tatu, hii leo ikienda kuwa mara ya nne. Mara ya mwisho walivyokutana mwaka 2021 hapa Lupaso, Jwaneng Galaxy alifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Wakati kabla ya mchezo huo, kwa maana wiki moja nyuma, Jwaneng Galaxy alipoteza magoli 2-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa taifa wa kule nchini Botswana. Wakaja kupindua matokeo ama kupindua meza kibabe hapa katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Na baadaye mchezo uliofuata, kwa maana mchezo uliopita, walitoka suluhu bila kufungana katika mchezo uliofanyika kule Francistown nchini Botswana. Safari hii wanakuja tena Benjamin Mkapa. Kumbukumbu za mara ya mwisho nimekujuza tu kwamba Oktoba 17 mwaka 2021 Jwaneng alipoteza magoli 2-0, ambao kwa rekodi hapa inaonekana magoli hayo yalifunga Toleo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco. Baadaye wakiwa hapa nyumbani Oktoba 24 mwaka 2021, wiki moja baadaye, Lunyasi walipokea kipigo cha magoli 3-1. Walianza kutangulia wao dakika 41 kwa goli la Larry Bwalya dakika hiyo 41, lakini baadaye Wendel Dudat dakika 46 pamoja na 60 akafunga, na baadaye wakapata goli dakika 86 na kufifisha matumaini ya Lunyasi ambao kwa wakati ule ilikuwa ni kwenda kwenye hatua ya makundi. Safari iliyofuata ni pale katika uwanja wa Francistown Stadium ambao wenyewe walitoka suluhu ya bila kufungana. Leo Machi 2 mwaka 2024, historia nyingine inakwenda kuandikwa kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa, hapa ambapo takwenda kushuhudia kwamba ni kwa namna gani Lunyasi walivyodhamiria kuona wanataka kulipiza kisasi. Itakuwa vivyo hivyo wanavyohitaji ama itakuwa ndivyo ilivyo sivyo? Tutashuhudia baada ya dakika 90. Wakati huo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba wanamuita Ahmed Ali akieleza kwamba wanapohitaji jambo lao hususan kwenda robo fainali Lunyasi, hakuna timu yoyote inaweza kuwazuia. Ikibidi hata ije kombaini ya dunia, yani timu zote za ulimwengu ziungane, halafu ziunganishe zipate timu moja ambayo inakwenda kucheza na mnyama mkali wa mwituni, bado Simba atakwenda kwenye hatua ya robo fainali. Je, Jwaneng bila kujali kombaini ya dunia watakwenda kuizuia Simba Sports kwa siku ya hivi leo? Tunasubiri baada ya dakika 90. Aliyeondoka hawezi kusahau kule alipotoka. General Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji walioachwa kwenye dirisha dogo lililopita la usajili, lakini yeye hajasahau kule alipotoka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, General Moses Phiri ameposti picha moja ya shangwe wakiwa wanashangilia moja ya goli aliyolifunga yeye. Katika picha yupo yeye sambamba na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa amembeba mgongoni Pape Ousmane Sakho na pembeni yake akiwepo Sadio Kanouté, alafu akaweka ishara ya saluti ikionyesha kwamba wako sambamba na General. General Moses Phiri ambaye ni mchezaji ambaye kwa sasa anakipiga katika timu ya Power Dynamo kule nchini kwao Zambia. Yeye ameandika, leo ni siku ya wanasimba kufurahi. Wishing my team Simba Sports Tanzania a good luck in today's final match against Galaxy. Let's make it to the quarter final. Nawatakia kila laheri timu yangu ya Simba Sports katika mchezo wa leo wa mwisho dhidi ya Galaxy. Acha twende kwenye hatua inayofuata ya robo finali. Wakitakiwa heri hivyo na Moses Phiri Jenerali, ndivyo ambavyo heri nyingi za Watanzania tukiwaombea wao waungane na wananchi Yanga Afrika. Nani haitaki rekodi ya Tanzania kuwa taifa pekee yenye timu mbili kwenye hatua ya robo finali? Ni wewe. Usiwe hivyo, mimi natamani iwe hivyo. Twende timu mbili alafu tushangaze ulimwengu na kuambia Afrika kwamba Tanzania soka lake sio lile la kichwa cha mwenda wazimu ambalo aliwahi kulizungumza hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi, ambaye hivi leo hapana shaka wakati mwili wake unakwenda kupumzishwa kwenye safari yake ya milele, itakuwa na furaha na kububujikwa na haja ya kuona namna gani anafurahia pale ambapo Lunyasi watakwenda kwenye hatua ya robo finali ikiunganisha timu mbili, wakati Yanga Afrika wakiwa tayari wamekwisha kufuzu huko. Je, itakuwa furaha? Tunatamani iwe hivyo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na MC Jadu. Tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote ya kimichezo. Salia nasi sako kwa bako, bega kwa bega, kuanzia sasa mpaka tamati.